Mtazamaji, soko la Burma maarufu kwa uuzaji wa aina mbalimbali ya nyama katika kaunti ya Nairobi limefungwa kwa siku mbili ili kufanyiwa usafi. Notisi ya kufungwa kwa soko hilo almaarufu ilitolewa na Wizara ya Afya.
Nje ya soko la Burma mapema hii leo, wachuuzi wakikuna vichwa watafanyia wapi biashara, kwani walipofika soko hili la Burma maarufu hasa kwa nyama choma lilikuwa limefungwa kwa siku mbili kufanyiwa usafi.
Kamiti ndio tuliweka hapo ndio watu wote waelewe, lakini wote tumeongea na hawa, tumefanya mkutano kubwa sana hapa. Tukasema siku ile mzuri ni ya Monday na Tuesday, sababu tukifunga Saturday na Sunday iko nyama inapakiaga Saturday.
Kila mtu afanye mahali pake, apake rangi, afanye some construction work within the compound of his or her work.
Sasa kina Yahe wanaohusudu nyama choma mchana ambao hufurika hapa itabidi watafute eneo lingine hadi Jumatano. Notisi iliyotolewa na Wizara ya Afya kupitia maafikiano na usimamizi wa soko hili inasema soko hili litafunga kuanzia leo tarehe 18 Novemba hadi kesho tarehe 19 ili isafishwe barabara.
Hatuwezi sema ina disrupt biashara yetu because hata sisi tukifanya kazi kwa mazingira chafu haitatusaidia. It is better for us ikifanywa at least once in a while.
Hii si mara ya kwanza kwa soko hili kufungwa, kisa na maana uchafu unaokolea hasa ndani ya soko hilo. Mwaka uliopita afisa anayesimamia afya katika baraza la jiji aliagiza kufungwa kwa soko hili, na ingawa lilifanyiwa usafi, alikosoa usimamizi wa kutohakikisha kwamba mitaro inayopitisha maji chafu iko safi na vile vyoo vya soko hilo vilikuwa havina hata milango. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.